Tuangalie taarifa nyingine ambapo mwaka jana kampuni ya Apple ilitangaza mipango ya kujenga ofisi zake mjini Austin, jimbo la Texas, ambalo linakuwa kwa kasi na kuyavutia makampuni mengi ya kiteknolojia. Nyumba za bei nafuu, wafanyakazi wenye tajriba na uwepo wa vyuo vingi vinavyotoa mafunzo ya taaluma ya teknolojia ni baadhi ya sababu zilizolifanya jimbo hilo kupewa jina la Silicon Valley ya pili. BMJ Muriithi anasimulia zaidi.
Bangili hii haikubuniwa kama ya urembo, bali kazi yake ni kuokoa maisha. Jukumu lake ni kuhifadhi ripoti kuhusu magonjwa aliyonayo mwenye kuivaa. Licha ya kuwa na uwezo wa kuweka data ya magonjwa kama vile pumu, mzio na kisukari, ni watu wachache wanaotumia ubunifu huu kwa faida yao.
In America, as of today, there are more than 100 people have more than one medical condition that require them to wear medical identification, and 54 million of them are women.
Marekani hivi leo kuna zaidi ya watu milioni 100 ambao wana magonjwa mbalimbali yanayohitaji kuvaliwa kwa vifaa fulani ili kuyatambua.
However,
Gwen anakiri kwamba ukosefu wa bangili zinazopendeza ulimfanya abuni bangili hii. Hivyo ndivyo ubunifu wake ulianza kwa kutengeneza bangili kutoka kwa madini ya cobalt. Lakini haingekuwa rahisi bila ya msaada kutoka chuo kikuu. Mhadhiri Steve Gingrich kwa mfano husaidia wanafunzi kupata wafadhili wa miradi yao.
The Empower side is really putting to work the two most important sources, I guess you might say, of Earth Empower, and that is organized people and organized money, in that we have access to what would otherwise be very expensive resources from small startups.
Tunatoa mafunzo kuwawezesha na kuwapa vifaa. Tunawawezesha kupata ufadhili ambao kwa kawaida wasingeupata. Kwa mfano, tunaweza kupata chumba cha kukodisha kwa mwezi ambacho kwingineko kingegharimu mamilioni ya dola.
Wahadhiri wa chuo kikuu cha UT Dallas pamoja na wanafunzi wanafahamu umuhimu wa mpango huu. Mnamo mwaka wa 1954 kampuni iliyopewa jina la Texas Instruments ilibuni prosesa za kompyuta ambazo hivi leo hutumika kwa kila kompyuta duniani. Na waasisi wa kampuni hiyo Cecil Green, Eric Johnson na Eugene Dermott pia walianzisha chuo kikuu cha Texas mjini Dallas. Brian Hong hufundisha uhandisi wa kompyuta. Akiwa na umri wa miaka 21 tu tayari amebuni makampuni mawili ambayo hutengeneza programu za kompyuta.
We create immersive experiences, so VR.
Tumebuni programu ambazo zinatumika katika nyanja mbalimbali na zinapendeza sana. Tumetengeneza na kuimarisha programu za michezo, biashara, elimu na hata afya. Tumekuwa kwenye biashara hii kwa kipindi cha miaka 2 sasa na tumeweza kupata faida kubwa mwaka huu.
Software ya hivi karibuni aliyoitengeneza Brian inatumiwa katika kuwapa mafunzo maafisa wa polisi. Na kulingana na jinsi wanafunzi kama Brian walivyojitolea katika ubunifu wao, kuna kila dalili kwamba watafaulu. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.